Mungu hauwezi kukusifu kweli
Wangu hauwezi kusifu hivi.
Mchungaji wa gani?
kila siku.
Mchungaji, shemeji ulimpigia mchungaji?
Nampigia, niambia yuko njiani.
Ah, huyu hapo. Asante.
Jamani, poleni.
Salama, shalom shalom mtumishi.
Shalom, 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 shalom.
Shalom.
Shalom, habari jamani. Nani Gideon? Pole baba. Gideon pole. Jamani, nani amepata dawa?
Yaani ilishika yani ghafla. Ndo nikampigia hadi simu binti yake hata aje amuone mara moja.
Gideon pole. Atapona. Tujipe moyo kwanza.
Amina.
Tujipe moyo.
Amina.
Tujipe moyo jamani.
Amina.
Familia tujipe moyo.
Amina kubwa. Amina kubwa.
Amina.
Piga kifua mara tatu, sema tunajipa moyo Gideon anapona.
Tunajipa moyo Gideon anapona.
Tunajipa moyo, Gideon anapona.
Gideon anapona.
Mchungaji,
Tunajipa moyo Gideon anapona.
Naam. Naam. Naomba nimsikilize Gideon.
mchungaji, nitapona kweli?
Au utapona, utapona. Gideon utapona. Pumzika, utapona. Sawa Gideon, pumzika. Tujipe moyo, Gideon anapona.
Jipe moyo Gideon anapona.
Tujipe uzima Gideon.
Gideon anapona.
Anapona.
Gideon ana
Naomba maji.
Jitahidi mdogo wangu.
Gideon unaenda kupona.
Sasa kuna maneno kidogo.
Yaani sawa.
Kulikuwa milioni 100.
Sawa.
Gideon pole, unapona, jipe moyo.
Naam.
Maji, maji, maji.
Jipe moyo maji. Na au aha, okay.
Ameishia kwenye 100. Ameishia kwenye 100.
Nimesha kwenye mia.
Gideon mdogo wangu milioni 100.
Mume wangu pole, mpe maji.
Gideon ukitoa jicho hivyo mimi mwenyewe naogopa kama
Mpe
Aliishia kwenye
familia.
maji, mpe maji.
100, tungerudi kwenye 100.
Aha, okay.
Milioni 100 mdogo wangu. Oh.
Dadi.
Mdogo wangu milioni 100.
Yaani ndio Gideon.
Milioni 100
Mpe afya. Milioni 100.
Pole mume wangu.
ambazo mchungaji.
Sawa.
Sawa.
Dadi,
Nani sema tu ambazo
Ambazo Gideon
Dadi.
nani Gideon, hebu subiri, yani wewe nishikie.
Dadi.
Gideon ambazo mchungaji
mchungaji amezichukua.
Dadi.
Ambazo mchungaji amezichukua.
Ngoja.
Mungu.
Shemeji.
Gideon, amka nani?
Mungu amekufa dadi.
Wadoli.
Kauli ya mwisho.
Nyie sio muda wa kulia.
Yaani nani?
Mtu anasema hela yenu ipo kwa mchungaji, badala mpambanie hela.
Nisikilize marehemu hajamaliza kauli ya mwisho.
Wewe
Amesema ambazo mchungaji.
amezichukua.
Sio nimezichukua.
Au okay, amezinyaka. Okay, ameziiba.
Wapi sasa?
Okay, amezivuta.
Hebu nisikilize. Jamani,
Mchungaji, tusaidie hizo hela.
Doli binti yangu. Doli binti.
Mama, era gani mama yangu mimi?
Tusaidie baba, wewe ni
Ipi?
Hela yetu.
mchungaji, mtumishi wa Mungu.
Era gani jamani?
Mchungaji.
Dadi amesema hela ambazo mchungaji.
Mchungaji, mchungaji, mimi ni mjane, nione hata huruma.
Na kuona ushakuwa mjane.
Naomba tu hizo hela.
Mtumishi, tafadhali naomba niongee kwa niaba ya familia sasa. Naona tutafika mbali sawa.
Sawa.
Huyu ni mama yetu.
Namjua.
Anaitwa Gideon Rwechungura. Naitwa Yohana Rwechungura.
Rwechungura ndio. Sawa.
Ni mdogo wangu.
Ndio.
Ananiuma, ananiumiza.
Wote sio wewe.
Lakini hiyo fedha ni kwa ajili ya kuwasaidia hii familia. Huyu binti anasoma.
Yes, uncle.
Jamani. Na hebu subiri nani Gideon.
Huyu umesikia?
Umeniachia msara Gideon, umeniachia msara huko.
Umesikia? Hiyo nguvu unayotumia kumwamsha, ungeitumia kwenda benki kuleta hela ingie kwa watoto.
Sasa jamani, hebu naomba niwe wazi kwanza.
Hela
Sikiza.
Hata kusema fungu la 10 tu, huyu Gideon akitoa sana katoa 1600.
yetu. Hela yetu.
Yawezekana alikuwa arudishi kwa Bwana sababu ya tabia kama hizi.
Zipi?
Naomba mtumishi.
Sasa tutafanyaje mazishi bila hela mtumishi?
Hela yetu.
Jamani, era gani huyu nani Gideon
Yeah.
Mchungaji.
umeniachia msara wa familia Gideon.
Umesikia? Acha kutesa, usitese mwili wa marehemu.
Hasa Gideon mimi sina hela. Gideon malizia, Gideon malizia.
Mtumishi. Ninaomba mtumishi. Sio muda wa kulia, ni muda wa kupambania hela yetu ambayo mchungaji ameweka kwa pani.
Hela gani? Kwa gani mimi sina, nina jasho tu hapa kama mmepanga hili.
Okay mtumishi. Okay. Okay.
Wewe na marehemu lazima iwatafune hii dhambi.
Umesikia?
Mtumishi.
Yaani achana kutafuna, wewe umeshatafuna hela sawa, itafunue sawa. Mtumishi, hiyo mzigo naachiwa mimi kama baba mkubwa. Huyu binti ukanasoma senti nini sijui, sawa. Huyu mjane, huyu mama yetu.
Subiri, subiri.
Mpatie anko.
Mtumishi, usiwe na shida. Sisi tupatie, hatutakuacha hivi, tutakupa
Hivi hivi.
Sasa mtanipa kidogo, kiko wapi cha kuwapa mimi jamani?
kidogo. Hatutakuacha
Mpatie
Mtumishi,
mtupu.
anko.
milioni 100 zote unakunja hapa.
Jamani, huyu amezungumza tu, huenda alikuwa anamalizia kwamba katika hiyo hela mnipatie mimi Kama sadaka yake.
Wapi? Nipo tayari, ni bora na mimi nimfuate Gideon. Gideon, nakufuata unakoenda.
Unampata wapi? Hebu nisikilize.
Nitakufa. Nitakufa na hela mdogo wangu.
Mtumishi leta. Hapana shemeji, hapana, hapana shemeji jamani, hapana.
Mimi navua nguo kwa hela mdogo wangu. Acha nivue nguo.
Mtumishi, tupe hela.
Hela inauma.
Hela gani? Hebu achani hapo. Huyu anaonekana ana hamu ya kumaisha mamake mazaga yake haya.
We mtumishi, tungesaidia tu hizo hela.
Kwa mazaga gani mimi mpaka nioneshe? Okay, kwa ukubwa wa mazaga gani mpaka niache hadharani?
Kwa nini unataka kumpa mtoto laana kwa mazaga yako ya zamani hayo?
Kwa zaga gani mpaka nilioneshe?
Hizo hizo kongwe.
Kwa ukubwa wa zaga gani mpaka nilioneshe?
Hizo hizo kongwe unataka
Yaani mtoto wangu ndio mtoto zaga dogo.